Wiki hii katika Maisha na Afya, athari za kiafya na hisia zinazowapata mashabiki wa soka haswa wakati huu wa kombe la dunia. Kambi ya wakimbizi ya Dadaab nchini Kenya inahangaika kukabiliana na kipindupindu. Karibu kutazama Maisha na Afya. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Inaelezwa kwamba msongo wa mawazo, wasiwasi, huzuni, vyote hivi huwatokea mashabiki wa michezo mara nyingi. Mpira wa miguu umeelezewa kama moja ya changamoto kubwa sana zinazopelekea hisia mseto za kushinda au kushindwa kwa timu. Wataalam wanasema kwamba kushindwa kwa timu wakati wa michezo ya soka imehusishwa na kiwango kikubwa cha jaribio la kujiua na dhiki ya kisaikolojia, miongoni mwa mambo mengine. Kulingana na utafiti, matukio ya namna hii hupelekea watu kulazwa hospitalini na hata wakati mwingine kupoteza maisha yao. Ni msongo wa mawazo unaokuja kwa kutazama mechi ya soka. Mfano tulionao hivi sasa tangu kombe la dunia hapo Novemba 20 lilipoanza huko Qatar Doha hadi kuelekea fainali Disemba 18, ni wakati mgumu sana kiafya kwa mashabiki wa michezo barani Africa na duniani kote. Mwandishi wetu wa huko Bamako, Mohamed Dagono, ametuandalia ripoti hii inayoelezewa hapa na Kenneth Bwire.
Zilikuwa sherehe za aina yake katika bara zima la Africa kutokana na kufuzu na kuweka historia kwa nchi ya Morocco kutoka Africa kuingia katika nusu fainali ya kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar. Mahamud, raia wa Morocco ambaye anaishi nchini Mali, hana uwezo wa kusimama. Anatoa msongo wa mawazo katika chumba hiki kilichojaa watu, huku akiwa ameshika chupa ya plastiki mkononi mwake ambayo anaikunja kunja. Wakati kipenga cha mwisho kilipopigwa, anakiri kwamba alikuwa anakaribia kuishiwa na nguvu.
Walai, nilikuwa kama nimechanganyikiwa, mwili wangu ulikuwa ukitetemeka. Ni jambo la kushangaza sana.
Siku hii ilijaa msongo wa mawazo wa robo fainali kwenye mchuano ambao ulitanguliwa na mwingine uliojaa mshangao, ambapo ilishuhudiwa kuondolewa kwa Brazil na Croatia na Argentina ikakaribia kupoteza mchezo dhidi ya Uholanzi. Dr. Modibo Doumbia, mtaalamu katika upasuaji wa moyo, anasema kwamba mashabiki wa michezo wanatakiwa kudhibiti hisia zao ili kuepuka matatizo kadhaa ya kiafya.
Garder quand même l'air calme, quel que soit le
Kuwa katika hali ya utulivu bila kujali alama na matukio yanayotokea ni muhimu kuzingatia hilo. Hii ni kwa sababu hawa ni watu ambao wana matatizo ya moyo. Hivyo linapotokea tukio la bahati mbaya litawapatia msongo wa mawazo, na unapopata msongo wa mawazo utatoa homoni fulani mwilini. Homoni hizi zitajenga mfano wa utandu au ukuta kwenye mishipa inayosambaza damu kuelekea kwenye moyo, ambapo inaweza kuziba na kuchochea mshtuko wa moyo.
au niveau des vaisseaux, et ces vaisseaux peuvent aller boucher les réseaux coronaires au niveau du cœur qui est responsable des crises cardiaques.
Maelezo ambayo yaliungwa mkono na Abdul Karim Sanogo, shabiki mahiri wa timu ya Paris Saint-Germain.
Passionné, moi je pense que c'est bon
Kuwa na shauku ni kuzuri, lakini nadhani lazima uwe na kikomo, hasa wakati unapojijua hali yako kiafya. Lazima kwa kweli tuwe tunapima afya zetu kadri inavyowezekana.
dans la mesure du possible.
Wakati mashabiki wa soka wanasubiri kujua mshindi wa kombe la dunia mwaka 2022, mashabiki wa timu zinazoingia uwanjani Desemba 18 katika fainali wanasubiri kujua hatma namna timu zitakaposhindana. Hivyo wanashauriwa kufuata ushauri wa madaktari, ijapokuwa inawezekana sio muhimu kwako kwa wakati huu, lakini kufuata ushauri kutasaidia kujenga vyema afya yako.
Wakati ambapo mashabiki wengi wanakosa usingizi kipindi hiki cha michezo ya kimataifa, Dr. Samuel Ogbandemoni, naibu mkurugenzi wa idara ya tiba ya michezo na Wizara ya Afya pamoja na Michezo nchini Nigeria, anaeleza kwamba ni kwa nini watu wenye hali fulani za kiafya wanapaswa kuzingatia hisia zao wakati wa mashindano ya michezo kama hii ya kombe la dunia.
Dopamine is a precursor Of adrenaline
Dopamine inatangulia mwanzo kabla ya adrenaline, na hizi zote zinatengenezwa kutoka kwenye tenzi ya adrenaline ambayo ni kiungo kidogo chenye umbo mfano wa punje ya maharagwe, kipo juu ya figo. Pia hutengenezwa kwenye njia yetu ya mmenyeo wa chakula na katikati ya hypothalamus.
is responsible for the feeling of satisfaction you get.
Dopamine inamfanya mtu kuwa na hisia za kuridhika, hisia za kuwa na raha na hamasa, wakati ambapo adrenaline inahusika na mtu kuwa na shauku. Unapokuwa na kiwango kikubwa cha dopamine mwilini, inaweza kusaidia kuongeza uwezo wako wa kujifunza, jambo ambalo tunaweza kusema ni nzuri, lakini pia inaweza kusababisha ukakosa usingizi. Inaweza kuongeza hali ya matamanio katika kujamiana. Kama unakosa usingizi, unapunguza kiwango chako cha umakini, na bila shaka mtu mwenye matamanio ya juu ya kujamiana inaweza pia kusababisha wasiwasi. Kwa hivyo adrenaline inapotoka inakufanya ujiandae kuwa katika hali ya shauku, damu huelekea katika misuli na viwango vya sukari katika misuli huongezeka, na vile vile hali yako kupumua inabadilika.
It's getting you prepared, that prepare you to fight.
Aina hii ya adrenaline inapojirudia inajulikana kuharibu mishipa ya damu kwa sababu ya kuongezeka kwa mapigo ya moyo ambayo yanaweza kusababisha kupata mapigo ya moyo yasiyo sahihi. Athari tofauti za tatizo hili ni kupatwa ghafla kwa mshtuko wa moyo na kiharusi. Adrenaline haiondoi maumivu, inakufanya tu usahau kwa muda mfupi kwamba kitu fulani ni hatari. Mashabiki wa michezo adrenaline zao ziko juu, unagundua kuwa inaweza kusababisha baadhi yao katika usumbufu usio wa lazima ambao tunaona katika baadhi ya michezo wakati mwingine. Na wakati wanapotulia, uharibifu fulani ungeweza kuepukika.
When the adrenaline surge is high, you find out that some of them, it can lead some of them into unnecessary disturbances that we see in some games at times.
Unaendelea kutazama Maisha na Afya kutoka hapa Washington DC. Makundi ya misaada yanasema milipuko ya ugonjwa wa surua pamoja na kipindupindu katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab yenye msongamano nchini Kenya imesababisha vifo vya watu wasiopungua 5 na wengine zaidi ya 400 kuugua. Mlipuko huo unakuja wakati ambapo maelfu ya Wasomali wakiwasili katika kambi hiyo mwaka huu kuepuka ukame uliovunja rekodi nchini Somalia. Mwandishi wa VOA Juma Majanga anaripoti kutoka katika kambi ya Dadaab kaskazini mashariki mwa Kenya, na Khadija Riami anaisoma ripoti hii.
Mkimbizi raia wa Somalia Shamsa Adan anashukuru kuona mtoto wake wa kiume Abdullahi yuko hai, lakini hadithi yao ni moja ya zile za manusura pamoja na kifo. Alipata ulemavu baada ya kupigwa risasi mara 9 mwaka 2003 na wanamgambo wa Al-Shabaab, ambapo mwezi Mei mwaka huu walimuua mume wake kwa gruneti. Ukame ulioweka rekodi nchini Somalia ulimsababishia njaa binti yake mwenye umri wa miaka 2 na kupelekea kifo chake mwezi Oktoba. Kwa hivyo alikimbilia kambi ya wakimbizi ya Dadaab nchini Kenya. Kisha mlipuko wa kipindupindu na surua ulimuua binti yake mwenye umri wa miaka 4 mwezi Novemba, na kipindupindu kilimpata Abdullahi ambaye bado anaendelea kupata nafuu.
Inanikumbusha machungu. Najisikia vibaya kuhusu mume wangu kuuawa. Najisikia vibaya kuhusu vifo vya watoto wangu. Siwezi kuzungumzia suala hilo.
Adan ni mmoja wa zaidi ya wakimbizi 80,000 ambao Umoja wa Mataifa unasema wamekimbilia katika kambi ya Dadaab yenye msongamano mkubwa nchini Kenya tangu mwezi Oktoba ili kuepuka ukame pekee, na sasa wanakabiliana na magonjwa. Katika eneo jirani la Hagadera, kituo pekee cha afya cha kamati ya kimataifa ya uokoaji kimetibu takriban kesi 300 za kipindupindu tangu kuzuka kwa mlipuko huo mwezi Oktoba.
Because of the short
Lakini kwa sababu ya ukosefu wa mvua tulioshuhudia hivi karibuni, ukichanganya na mlipuko wa sasa, Visa vya ugonjwa huu vinaweza kuongezeka sana.
Wagonjwa wengi ni watoto kama ilivyo kwa mtoto huyu wa kiume mkimbizi kutoka Somalia, Adhar Abdul Kadir mwenye umri wa miaka 3.
Saidia. Mimi nafikiri alikuwa anakufa lakini hajakufa. Ya Mungu ni kando, lakini wametegemea ila hakuna. Wamedunga dawa ya kurudisha miili yake.
Wakati VOA ikipiga picha katika kituo cha afya, mgonjwa mwingine polisi mwenye umri kati wa kati ambaye yuko katika shirika la misaada alifariki kutokana na ugonjwa huo unaosababishwa na maji machafu. Ukichanganya na kipindupindu, kuna mlipuko mwingine wa surua katika kambi. Virusi vinavyowakumba watoto wengi vinasambaa kwa kupiga chafya na kukohoa. Huku maelfu zaidi ya wakimbizi wa Somalia wakitarajiwa kukimbia ukame, makundi ya misaada yanasema milipuko ya magonjwa ya kuambukiza kama kipindupindu na surua inaweza kuathiri huduma za afya katika kambi hiyo.
In a context where there is overcrowding in this,
Tunajiandaa kwa wakimbizi zaidi wanaowasili, ikimaanisha kuwa tunafanya mipango ya kuwasili kwao, lakini tunatoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuzingatia sana upande huu wa dunia, kwa sababu haionekani kuwa makini sana kuja kwetu, labda nje ya vipaumbele vingine vya kimataifa, ikiwa ni pamoja na Ukraine.
we are not allowed proper planning, proper site planning, decongest the camps, that means people are on top of each other, and this spread like wildfire. Is more attention.
Madaktari wanaeleza watoto wenye utapiamlo kutokana na njaa inayosababishwa na ukame wako katika hatari zaidi ya kupata magonjwa. Wakati huo huo, serikali ya Kenya na makundi ya misaada yanasema yanahamasisha upatikanaji wa rasilimali ili kujaribu kukabiliana na milipuko hiyo pacha. Khadija Riami, VOA, Washington.
Ongezeko la mwenendo wa mazoezi ya viungo nchini Zimbabwe linakabiliwa sana na ukosefu wa vifaa katika miji na kusababisha baadhi ya watu kufanya mazoezi hayo kwenye maeneo yaliyo wazi na hata kwenye makaburi. Ripoti hii ya David Doll inasimuliwa hapa na Patrick Nduwimana.
Ni mapema asubuhi katika makaburi mjini Harare, ukimya unavunjwa na darasa la mazoezi ya viungo. Wakiwa wamekaa ndani kwa muda kutokana na mgogoro wa afya duniani, Wazimbabwe wengi sasa wamekuwa na ufahamu zaidi kuhusu afya zao. Lakini miji kama huu wa Warren Park una vituo vichache vya mazoezi na wakazi wamelazimika kubuni njia nyingine. Mkufunzi wa mazoezi Tichaona Macheka anasema makaburi yanawapa nafasi ya kufanya mazoezi.
Maybe if we go and train at home, yeah, we'll make noise for the
Labda tukienda kufanya mazoezi nyumbani tutawapigia kelele majirani wengine. Kwa hiyo tuliamua kufanyia hapa kwa sababu watu wengi wanasema kwenye eneo la makaburi kuna nafasi nyingi na kuna amani. Kwa hivyo tumeamua kufanyia mazoezi hapa.
Makaburi ya Warren Hills ni eneo maarufu kwa wakazi wengi, kama ilivyo kwa Agnes Jigunde, mfanyakazi wa ustawi wa kijamii. Madarasa hayo yamekuwa sehemu ya utaratibu wao wa kila siku.
Niligundua nilikuwa nikiongezeka uzito kupita kiasi. Nilikuwa na uzito mkubwa sana. Naweza kusema nilikuwa mnene kupita kiasi. Kwa hivyo nilikuwa najiambia mwenyewe, nahitaji kufanya kitu kuhusu uzito wa mwili wangu. Nahitaji kupunguza calories kadhaa na kuwa na mwili wa kawaida.
Hata hivyo, kwa baadhi kufanya mazoezi ya viungo karibu na maeneo ya makaburi ya wapendwa wao inaweza kuonekana si jambo jema. Leslie Madebuko mwenye umri wa miaka 19 anasema makaburi hayo huwafanya baadhi kukosa raha.
Kana kuti pane zvichazoitika mumakuva ayo
Lakini kwangu mimi sioni kosa lolote kuja hapa. Watu wetu wa vijijini daima wana dhana za kishirikina, lakini hatuwaogopi.
akambosangana nazvo makuva kana kudii.
Kwa wakazi wenye wasiwasi na afya zao, makaburi ya Warren Park ni suluhisho nzuri kutokana kwa ukosefu wa eneo. Madarasa pia hufanya iwezekane kufanya mazoezi katika ratiba zilizosheheni, huku pia ukipata nafasi ya kujumuika na wengine. Wakati darasa moja linapokamilisha kufanya mazoezi, waombolezaji wanaanza kuwasili. Muziki unazimwa, watu wanaofanya mazoezi ya kukimbia wanakamilisha mzunguko wao wa mwisho na makaburi yanarudi kwenye utulivu wake wa kila siku.
Maisha na Afya inakomea hapa kwa juma hili. Shukran kwa kuwa nami kwa takriban dakika hizi 15 za Maisha na Afya. Ukitaka kupata ripoti zaidi kuhusu maisha na afya, tembelea mtandao wetu wa voaswahili.com, kisha bonyeza Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi kutoka VOA Swahili, Washington.